Mikono yako mwambie Bwana Yesu unastahili kuabudiwa. Paza sauti yako mwambie unastahili kuabudiwa Bwana Yesu. Oh.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen.
Amen.
Ndugu zangu wapendwa, tumekuja tena, Mungu atukumbushe ndani ya mtumishi wake, maana sasa tunaenda sehemu nyingine.
My beloved brethren. So we have come again, God to remind us in his servant, because now we are moving to another phase.
Haleluya.
Hallelujah.
Atukumbushe tena, atuambie tunapotoka hapa sasa tunaenda kwa lipi?
To remind us again and tell us when we leave this place now, we go to this.
Haleluya.
Hallelujah.
Tunaenda kwa lipi?
And we go to which matter?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Huu ni wakati wake, atuambie tena.
This is time to tell us again.
Haleluya. Kwa hivyo bila kumpotezea wakati, naomba tuinamishe vichwa vyetu ili tumpe nafasi mapema aweze kunena na sisi.
Hallelujah. So without wasting his time, I ask you to bow down our heads, that we give him a chance early to be able to talk to us.
Baba, ninakushukuru Mwenyezi Muumba mbingu na nchi, Mungu wa mama mwanzilishi ndani ya mtumishi wako. Ninakushukuru Mwokozi mwema kwa upendo wako mkuu. Baba, asante kwa ujumbe ambao Bwana tayari umeuweka ndani ya mtumishi wako Bwana jioni ya leo. Ninakushukuru hata wale ambao wako njiani wanakuja Bwana, watie nguvu, ukawatie nguvu Bwana, ondoa vizuizi katika barabara ili waje kusikiliza neno lako ambalo umelitayarisha Bwana jioni ya leo ndani ya mtumishi wako Bwana. Naifungua ibada hii mikononi mwako nikiamini Mungu wa mwanzilishi uko pamoja nasi, ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu.
Amen.
Amen. Asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu. Kwa hivyo tulia mahali ulipo, neno la Mungu linakuja pale pale.
So settle wherever you are. The word of God is coming right there and visiting everybody.
Natembelea kila mtu, kila mtu achukue kilicho chake.
Everybody take what belongs to him.
Sikiliza, chukua yaliyo yako.
Listen and take what belongs to you.
Karibu mtumishi wa Mungu, utuambie yale yote Mungu wa mama mwanzilishi atakujalia jioni ya leo.
Welcome the servant of God. You tell us whatever that God of the founder mother will enable you this evening.
Karibu sana.
Welcome so much.
Karibu sana.
Welcome. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tunamshukuru Mungu wetu
We thank our God
kwa kutupa tena nafasi
for giving us again a chance this evening
jioni ya leo ya kukumbushana tu baada ya kusanyiko letu,
to remind ourselves after our gathering,
kama mzee alivyosema.
as our elder said,
Kweli ni ripoti zatoka huko, tulifika salama.
truly reports are coming from around. They arrived safely.
Mwanza wamefika salama, Makambako wamefika salama, na huko ndio mbali kabisa.
Mwanza have gone safely. Makambako have arrived safely. And that is the farthest end.
Mwanza kutoka hapa Tanzania huko mwisho kabisa, wanapiga simu tumefika salama, tunashukuru.
Mwanza, the end of Tanzania. They are calling, we've arrived safely.
Na Mwanza naona ndio katika wote waliokuja huko Mwanza ndio mbali zaidi,
Mwanza is the farthest from all that came.
nako wanashukuru Mungu walifikishwa salama.
And they also thank God they've been made to arrive safely.
Ni ripoti za usalama tu hapa na pale.
These are the reports of safety.
Kwa hivyo ni kumshukuru Mungu wetu
So we ought to thank our God
wa baba mwanzilishi kwa kutujalia usalama huo.
of our founder father for enabling us that safety.
Hatukudhani umati utakuwa kama vile ulikuwa,
We never thought like we were the other day.
lakini kweli Mungu ana watu wake
But truly God has his own people
wanaomtafuta.
that are seeking him.
Miaka mitatu
For 3 years,
njaa ilikuwa kubwa.
the hunger was very high.
Kufikia hiyo Ijumaa kweli
Come that Friday, truly,
watu walitii Ijumaa ndio mwingie.
people obeyed. Friday was the beginning.
Haleluya.
Hallelujah.
Hatunashukuru kwa amani ambayo tuliiona.
And we are grateful for the peace we've seen.
Hatukusikia mwingine alikohoa,
We never had anyone coughing.
tulisikia kimya.
We had tranquility.
Tulisikia wazee, kuna mwingine yuko mahututi,
We never had anyone in critical condition.
kwa alikolala kulikuwa kimya
Where he slept, it was quietness, even today,
mpaka leo, kuonyesha Mungu wetu yuko pamoja nasi.
showing our God is together with us.
Hiyo ni ishara kwamba Mungu wetu hajatuacha bado.
That is a sign that our God has not forsaken us yet.
Yuko pamoja nasi.
He is together with us.
Yuko pamoja nasi.
He is together with us.
Hajatuacha, yuko pamoja nasi.
He has not forsaken us. He is together with us.
Mwanadamu ndiye huacha, lakini Mungu yuko pamoja nasi.
It's a human being who can forsake, but God is together with us.
Haleluya.
Hallelujah.
Wahubiri kokote mtakakoenda, pigeni mbiu.
Preachers, wherever you are and going, declare.
Wahubiri wapate pahali pa kulala pa pema.
Preachers to get the place to sleep.
Hiyo nyumba itajengwa tu.
That house shall be constructed.
Mbiu nyumba ya wahubiri, nyumba.
You declare for the preacher's house.
Wapeleke tu kwa pay bill, kwa makarani, hivyo hivyo.
Just take them to the pay bill and the clerks the same way.
Amen.
Hallelujah.
Hawa mapasta wanafaa kulala mahali pazuri, maana kazi wanayoifanya ni kubwa.
These preachers deserve a very good place to sleep because the work they do is so great.
Mtu mwenyewe asite, lakini ni kazi kubwa.
One to hesitate, but it's a great work to be done.
Na tunashukuru Mungu kwa sababu ninaamini kwa mkutano huu Roho vile alivyonena kwa mengi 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 ambayo hatukuyapanga, ninaamini ya kwamba mioyo ya wengi waliojaliwa kupokea imepona, imepona, imepona.
And we thank God because I believe through this crusade, the Spirit, how he talked, a lot, a lot, and a lot of words that we never planned. I believe that the hearts of many who are unable to receive have been healed and healed.
Kwa sababu silaha kubwa ni kupokea.
Because the greatest weapon is receiving.
Shida iko, jambo gumu liko, lakini unatabiriwa Mungu, shida hii itakuondokea.
The problem is there, a difficulty is there. But your prophesied God, this problem will go away from you.
Ndugu, amani hii, kukosa amani huku itakuondokea.
Brother, this peace, the lack of peace will go away from you.
Ujaliwe moyoni kusema ndio, ni kweli, asante Bwana.
Be enabled in your heart to say yes. It's very true. Thank you, Lord.
Haleluya.
Hallelujah.
Utaona kesho umevuka huko.
We'll see tomorrow you've crossed over.
Amen.
Amen.
Silaha kubwa katika wokovu.
The greatest weapon,
Ukiona mtu amepata uwezo wa kufanya mabaya, maana alipokea wabaya,
when you see one has got the power to do evil, because he received the evil.
alipokea wabaya,
He received the evil
akapata nguvu ya kufanya mabaya.
and got the power to do evil.
Ndio utaona leo
That's why you see today,
moyo wake umejazwa ushujaa wa mabaya.
his heart is so courageous in evil doing.
Vivyo hivyo hata kwa Mungu nako.
The same way in God too.
Ukijaliwa kupokea la Mungu, moyoni ujaliwe kuitikia kweli.
When enabled to receive that of God, in your heart you're enabled to receive and say yes.
Hata usipoona lafanya kazi leo, lakini muradi umelipokea, umesikia hapa moyoni, hiyo ni kweli.
Even if you don't see the work done today, but so long as you receive, you've heard and felt it's true in your heart.
Mimi sijaweza, sijaumbika hivyo ninavyosema, lakini hiyo ni kweli.
I'm not able, I'm not created, but it's very true.
Basi wokovu utakuja.
That is it. Salvation will come.
Kupokea ndio silaha muhimu.
Receiving is the greatest weapon.
Hata ukawa na tabu gani gani gani, lakini ujaliwe humu wokovuni humu.
Whichever tribulation you have, but you're enabled in salvation here.
Hamna amani nyumbani, lakini unatabiriwa amani iko, maana Yesu alikuja tuwe na amani.
There's no peace at home, but your prophesied peace is there because Jesus came that you have peace.
Husemi wangejua hali yangu hawa ni ngumu mno, mtu wangu yule amezidi.
You don't say now, would they have known my state here? It's very difficult. My man there, he's so serious and too much.
Oh, umekosa kusikia, umekosa kupokea.
You failed to listen. You failed to receive.
Ado akawa miaka ngapi?
For how long you stay?
Imani haitakuja, uwezo hautakuja.
Faith won't come here. The power won't come here.
Haleluya!
Hallelujah.
Hiyo ndio silaha kubwa kabisa.
That is the greatest weapon.
Hiyo ndio silaha kubwa.
That is the greatest armor.
Neno lolote la kuokoa linaponenwa,
Anyone to save, whenever it's ministered,
unapojaliwa kulipokea,
whenever enabled to receive,
utaondoka kana kwamba huna kitu.
you live as if you've not received anything.
Lakini unapofikia kwa hitaji au kwa shida, utaona kumbusho.
But whenever you get to any need or any problem, you will see you are reminded.
Si mhubiri alisema hivi, si la Mungu lasema hivi, mbona watatizika?
The preacher said this way. Oh, God said this way. Why are you complicated in life?
Pita na hapa, sema hivi, simama kwa hili.
Go by this way and say this way. Stand in this.
Mungu anasema.
God says.
Si ulisikia Mungu anasema?
You heard God saying.
Sasa ili hata lije likufae mahali pa dhiki, ni wakati liliponenwa ulijaliwa kupokea, ulijaliwa kusikia.
So for it to come and benefit you in a hardship, it's a time when it was ministered, you are enabled to receive.
Ndiyo.
You are enabled to hearken and receive.
Haleluya!
Hallelujah.
Itafanya kazi na wewe.
It will work with you.
Ndio Daudi anasema katika Zaburi 119:11, moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi.
That's why David says in Psalms 119:11, in my heart I've kept your word, lest I commit your sins.
Mtu anatenda dhambi Mungu maana hana la Mungu moyoni.
One commits sin to God because he doesn't have the word of God in his heart.
Hana la Mungu moyoni.
He doesn't have the word of God in his heart.
Ya uchungu yakija amekasirika.
When bitterness comes, he goes upset.
Analipiza kisasi.
He pays vengeance.
Maana la Mungu lasema samehe, achilia, halimo moyoni mwako.
If God says forgive and pardon, it's not in his heart.
Kwa sababu likinenwa Mungu anapendezwa na wenye kusamehe.
Because when it's spoken,
Anasema lakini si kila mahali.
he says not everywhere.
Mahali pengine ni vigumu.
In some places, it's very difficult.
Mtu akuchokore,
When one to provoke and provoke you,
hata atie kidole cha puani, ati samehe.
and even point, then you forgive.
Haya, mtu kama huyu, hili la Mungu hili halitamfaa.
Okay, such a person, this of God here won't benefit him.
Utaona ataishi mtu wa uchungu kweli na hasira na vita.
You'll see you're living one of bitterness and battles every day.
Sasa mshangae na huyu mwongofu aina gani?
Till you are surprised which type of a saved person it is.
Maana kitu amekosa, hana kupokea la Mungu, hana kusikia la Mungu.
Because what is lacking, he doesn't receive that of God. He doesn't listen to that of God.
Uwezo wa kushinda mabaya wataukosa.
The power to overcome evil won't come unto him.
Hana kusema ndiyo kwa la Mungu, hata kama msijaweza, lakini hawa wasemayo ni kweli.
He doesn't say yes to that of God. Even if I'm not able, but this, what they say is very true.
Mimi sijaokoka kweli, lakini hawa wanayosema hawa akina Paulo, hiyo ni kweli, isikieni.
I'm not saved truly, but what they speak, Paul, that is very true. Listen to him.
Mtu huyo anahimiza wenzake isikieni, kuonyesha yeye kwanza amepokea.
This person urging other people to, it means he has received first.
Imani ilikuja ya kupona.
Faith came to recover.
Hajaokoka, alionayo ni shida, lakini ile shida haimfanyi asipokee la Mungu, asisikie la Mungu kwamba ni kweli,
He's not saved. What he has is problems, but the problem doesn't make him not to receive that of God. Not to listen to the word of God is true.
kwa sababu yeye shida imemlemea.
Because the problem is burdening him.
Mimi ndimi sijafikia wokovu, lakini haya yasemayo haya anasikia hapa moyoni ni kweli.
I'm the one not healed yet. But what he said here, he feels in his heart it's true.
Hiyo ni kweli kabisa, kwamba kizuizi cha mema ya mtu ni dhambi zake, hiyo ni kweli.
That is very true. That the hindrance to one good is his own sins. That is true.
Hasemi basi kama ni dhambi, mbona mimi nimeungama yote na sifikii wokovu?
He doesn't say, now if it's sin, why have I confessed all? I don't attain a salvation.
Anaendelea kupokea, kweli ni dhambi za mtu.
He continues to receive. Truly the cause is one sin.
Sasa mimi naona sijafikia mema, lazima bado kuna dhambi.
So I've not attained good things. There must be sin here.
Mungu nisamehe.
God forgive me.
Kule moyoni
In his heart,
hasemi
he doesn't say now,
mimi kuungama kule nimeungama na kushirikisha kule nimeshirikisha, kama ni kupona ningepona.
oh, the confession I've conducted and I've shared my stuff out. Could it be healing I would have received?
Anaendelea yeye kupokea
He continues to receive
kwamba kweli kizuizi cha mema yangu ni dhambi zangu.
that truly the hindrance to his good is his own sins.
Kule moyoni anaendelea kusema Mungu nisamehe.
In his heart, he continues saying, God forgive me.
Kesho huyo mtu hutamuona shida inakaa pamoja.
Tomorrow this man will no longer see him in the same problem.
Haleluya!
Hallelujah.
Shida haitakaa na huyu mtu.
The problem won't stay with this person.
Uwezo utakuja wa kuokolewa.
The power will come to save.
Neno kupokea ndicho kilichonifanya mimi nipone shida nyingi.
The word receiving is what made me to be healed from many miseries.
Kweli
Truly,
ni mtu wa manunguniko, lakini Mungu alinijalia kupokea la Mungu.
I'm one of murmuring, but God enabled me to receive his word.
Linaponenwa nasikia ni kweli kule.
Whenever it's ministered, I feel it's yes in my heart.
Haleluya.
Hallelujah.
Ni kweli kule.
I feel it's true.
Natamani niumbike vile inavyotakikana.
I desire to be created as the word says.
Haleluya.
Hallelujah.
Kule moyoni kule.
In my heart, in my heart, down in the heart, in the heart,
Kule moyoni kule. Kule moyoni kule. Kule moyoni kule. Kwa sehemu kubwa.
in a very great portion.
Kutaka nataka, lakini kuweza siwezi.
I truly will, but I'm not able.
Najua ni laana zangu.
I know the cause is my curses.
Mungu niokoe.
God save me.
Mungu niokoe.
God save me.
Sikuja hapa kushindana.
I never came here to argue.
Nikuja hapa kuongozwa niokoke.
I came here to be led to salvation.
Mbona niishi hapa mtu wa mashindano?
Why should I stay here arguing?
Kweli mimi ni mpingaji, mimi Mungu nisamehe.
Truly, I'm opposing.
Haleluya.
Hallelujah.
Mimi kweli ni mpingaji.
Truly, I'm resisting.
Kwa kuishi hivyo, ijapo nilikuwa na tabu nyingi,
Living that way, though I had a lot of miseries with me,
lakini
but
kwa maombi ya watu wa Mungu,
by the prayers of the men of God
kwa kujaliwa kupokea kwa sehemu,
and being enabled to receive,
nikosa ibada, naona nimekosa moja tu, naona ni kama nimekosa mwezi mzima.
I failed to come to a service. Because I'm lacking one. I feel I've failed to come the whole month.
Maana nasikia njaa, sijui leo kutasema lipi
Because I feel hungry, I don't know what will be ministered today.
na linipite.
And it goes aside from me.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa kujaliwa kupokea hivyo, tangu ni mwanashule Na shule.
Through being able to receive that way, from the time I'm a schoolboy, Schoolboy.
Nina kulemewa kwingi, lakini akanipa kupenda, akanipa kupenda, akanipa kupenda.
I'm burdened a lot, but he gave me to love. He gave me to love. And gave me to love.
Sina mbele wala nyuma,
I'm totally destitute, okay?
Lakini nimesikia neno kutolea Mungu.
But I've had the one offering unto God.
Niko shuleni kule,
I'm in school there.
Pastor mwenda zake Kajumwa,
The preacher, the late Kajuma,
kanisa la makuti kule Mtondia,
the church is roofed with palm leaves truly.
anasema wandugu, makuti yameoza,
He says, brethren, the palm leaves are rotten.
tutoe pesa tupate mengine.
You give the money, we purchase more.
Na mimi ni mwanashule na baba amenipatia 100.
And I'm a schoolboy, my father has given me 100 shillings.
Tena nimeipewa huku, nimepewa sheria, mwezi uishe usije hapa.
Again, I'm given with the conditions. The month to end, don't come here.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini
But
nasikia wewe tena chukua shilingi 20 utolee Mungu, na wewe nawe ushiriki.
I feel again, take 20 shillings and give to God. You too, you partake in the construction.
Shetani akanambia si watu wenye vingi wako.
The devil told me, those who are rich are there.
Na wakati huo kanisa ilikuwa imejaa Wajaluo watu hapo Mtondia,
And that time the church was full of the Luos in Mtondia.
kulikuwa hakuna Wagiriama wameokoka.
There was no Giriama people saved there.
Jaluo tu, ndugu zetu Wajaluo watu ndio walikuwa waongofu wa Mtondia, kina Opako, akina nani, akina Peter Odongo, na walipenda, walipenda sana.
Our brethren, the Luos, were the same people in Mtondia. Opako, Peter Odongo, and they really loved. They really loved.
Haleluya! Maana walikuwa wamejaa hapo timbo ya mawe ya Mtondia huko pwani,
Hallelujah. Because they were full in the quarry, Mtondia, in the coastal area.
wana furaha ya kuokoka
They are happy to be saved.
na wakanipenda sana.
And they really loved me so much.
Nilikuwa nasoma hapo Kilifi.
I was schooling in Kilifi.
Tukimaliza ibada wananikaribisha, njoo kijana.
After the service, they welcome me, welcome young man.
Ugali unapikwa.
Okay. The food is prepared.
Ugali unapikwa.
The maize meal is prepared.
Wa.
Okay.
Ugali ulikuwa unapikwa.
Food was truly cooked.
Na kamongo. Kamongo.
And cassava.
Basi nikaona ishara ugali unapikwa huko.
Now I saw a sign, the food prepared.
Siku moja nikaona pikwa sasa umepakuliwa kwa bakuli, alafu unasawazishwa
One day I saw, now it has been served on the plate. Then they bring it in a good shape
ili ulainike hapa juu.
for it to be soft on the surface.
Wa.
Okay?
Sitasema hiyo njia niliona ya kulainisha,
I won't say the way I saw,
lakini vile niliona ilikuwa ni njia ya pekee kulainisha huo ugali.
but how I saw, it was the only way.
Maana ule mwiko ule
Because the cooking stick,
nikisema utasema ai, ndio njia yao.
should I say, you'll say, that was their way.
Ukiona umepakuliwa hata utapenda, utameza mate.
When you see the food served, you'll desire to eat.
Amen.
Amen.
Sije nikakutia fitina ukasema
Lest I get you to discord and say,
pengine ukija chemba nitakuelezea.
unless when you come to the corridors, I'll tell you.
Haleluya.
Hallelujah. Okay.
Kila watu wana tabia zao
Every people with their own culture
na mwenendo wao.
and their manner of life.
Kama tunakula ugali na kamongo, wananipenda nami nawapenda, nafurahia, ni kijana wa shule.
We used to eat food. They loved me and I loved them too. I'm happy. I'm still a schoolboy.
Amen. Ndio nikapata imani ya kupona tabu nyingi, tabu nyingi.
Amen. That's when I got the power and the faith to be healed from many problems.
Nikawa siku moja naanguka masomo.
One day I was failing in school.
Masomo ni yapendayo sana,
There's the studies I loved so much.
biolojia, jiografia, yale magumu ndio nayapita, lakini kuna
Biology, geography. The most difficult I passed very well.
jiografia, biolojia, CRE nayaona nilikuwa nikiyapita, leo siyapiti tena.
Geography, biology, CRE. I see them. I used to pass them very well. Today I'm not passing them well.
Lakini neno kupokea ni nzuri sana.
But the word receiving is very good.
Kukaja pasta
A preacher came,
Hare mwenda zake siku moja kule Mtondia,
Harry the late, one day in Mtondia.
akashuhudia, mimi nilianguka mtihani na rungu karibu masomo yote na 9 9 9 9, machache tu ndio nilipita kwa sababu ya kudharau walimu.
He testified, I failed my examination. I repeated almost all the subjects. 9 and 9 and 9. Very few I passed well because of despising the teachers.
Nasema mwalimu huyu anajuaje kufundisha?
I said, this teacher doesn't he know how to teach?
Wajuaje huyu kufundisha huyu?
How do you know how to teach?
Hajui kuzungumza, anaongea mbio mbio.
He doesn't know how to talk well. He is speaking in a very hurry.
Akiingia Wamasi mimi natoka, akiingia Waswahili mimi natoka.
When he comes in, the mathematics teacher, I get out. When the Swahili teacher comes in, I get out.
Nikaona nimeanguka.
I saw myself failing for despising the teachers.
Kwa kudharau walimu. Na ninyi wanafunzi mkiwa mashuleni, mkitaka kufaulu, heshimuni walimu.
And you students, when you're in school, when you want to succeed, honor your teachers.
Basi akaniokoa siku hiyo,
So they saved me that day.
kajaliwa kupokea.
I was enabled to receive.
Masomo magumu na ndio mswaki kwangu, maths, physics, chemistry ndio marahisi yangu.
Very difficult subjects are easy to me. Maths, physics, chemistry. Those are the cheapest to me.
Na yale mswaki wenyewe biolojia nayaona magumu.
And the most cheapest, biology, CRE, I feel difficult to pass.
Sasa aliposhuhudia nini kudharau walimu,
So when he prophesied the word,
wengine wako hata mashuleni wamebandika walimu majina,
some are there in schools having named the teachers after the names.
sema yule ni Mr. Kipara, yule ni Mr.
I said, this Mr. Baldhead, there he is coming.
Ndio huyo anakuja, ndio huyo. Haya, mtapitaje masomo na yule mwalimu umemdharau?
Now, how will you pass the exams yet to despise your teachers? Okay.
Nikaonyeshwa wewe, yule mwalimu wa biolojia yule anafundisha usafi, kucha zikiwa chafu kuna bakteria, kuna viini, yatakikana wewe unaoga na kufua nguo zako kila saa.
I was shown you the biology teacher. He is teaching neatness. When the nails are dirty, the bacteria is there, and the germs are there. You ought to be washing yourselves and your clothes too.
Na yeye tangu Jumatatu mpaka Ijumaa shati ni moja.
And him, from Monday to Friday, the same shirt.
Sijui kama alikuwa anasomesha watoto sasa fee from Monday to Friday
I don't know whether he was schooling the children. Monday to Friday, the same shirt.
shati ni hiyo, na hizi nywele hizi hachani tena hizi.
And the hair too, he could not comb.
Mimi nikasema na mtu kama huyu na hizi kucha hizi hata hakati, lakini kwa kufundisha hilo somo hata utapenda.
I said, a man like this one here. And the nails too, he doesn't cut short. But teaching the subject, you love.
Nikawa nalianguka, maana mimi siangalii vile nafundisha, simpokei kwa sababu naangalia nywele hachani, shati ni hiyo moja, na si kwamba anafua usiku, suruali ni hiyo.
I used to fail because I don't look at how he teaches. I don't receive because I look at the hair. The shirt is the same, and not that he's washing at night. The trouser is the same.
Sema sasa anafundishaje usafi na yeye mwenyewe yuko vipi?
I said, now, how is he teaching hygiene, yet himself is not in a good condition?
Kumbe yeye kule mbona anasema msiniangalie ni mimi.
Yet in his heart he says, don't look at me.
Amen.
Amen.
Nikaona somo hili limekuwa gumu, mbona sipokei?
That subject was difficult to me because I don't receive.
Imani ya kupita somo hili ikawa sina.
The faith to pass this examination was not there.
Haya, wa jiografia naye alikuwa Mkisii.
Now the geography teacher too was a Kisii man.
Anaongea na pua na mbio mbio.
He's talking in a very quick way.
Na yuko mbio mbio.
I think he's talking very fast.
Akasema haleluya.
Hallelujah.
Na anafundisha vizuri tu.
And he's teaching very well.
Naye huyo nikamtoa tiki.
That too, I marked him wrong.
Niliondoka pale Jumapili hiyo nimepokea mwenda zake Sahara.
I left that place that Sunday having received the late hurry.
Kumbe ni dharau ndio inanisumbua.
Yet it is despite that persecutes me.
Mungu nisamehe. Hata sikuenda kwake mashauri.
God forgive me. I never went to him for counseling.
Ukijaliwa wewe huu mtu wa kupokea, kupokea hapa ndani, hiyo ni kweli.
When enabled to be here, one receiving, and receiving in you and saying it yes, God forgive me and save me.
Mungu nisamehe unio. Utapata uwezo wa kukuona mimi.
You shall get the power to be saved from our Lord.
Niliondoka pale hata sikuenda mashauri.
I left that place not going for counseling.
Hati basi wamesema kweli ni mimi yule.
Okay, Pastor, say the truth, I'm the one.
Nilisema ni basi nimefahamu kweli.
I said, that is it, I've known the truth.
Kumbe ni kusikia walimu.
Yet you ought to listen to your teachers.
Mungu nisamehe.
God forgive me.
Haleluya.
Hallelujah. Okay.
Walimu wale wale, lakini kwa sababu nimepokea sasa, nimeacha dharau.
The same teachers, but because I've received now, I've forsaken despise.
Masomo hayo niliyapita vizuri hata kupita yale mengine.
I passed those subjects very well.
Na walimu ni hao hao.
And the teachers are the same.
Uwezo ukaja wa kufanyika kupita.
The power came to be made to pass.
Neno kupokea.
The word receiving.
Haleluya.
Hallelujah.
Na nikakwambia anayesema Rimba hajui kuhubiri na aendelee.
That's why I told you, whoever says Rimba doesn't know how to pray, to continue saying.
Na ajabu shida itamjia atakimbia hapa, niombeeni.
And wonderfully, a problem will come unto me, he'll come here, pray for me.
Na tunayosema sisi ni ya Mungu si ya Rimba.
And what we speak is of God, not of Rimba.
Huko ni kutopokea huko.
That is not receiving.
Kuonyesha hivyo tunahubiriana, yeye hana hata moja linaloingia moyoni.
Showing that way, we pray to each other, he doesn't receive anything in his heart.
Na wewe ukijaliwa kuwa mtu peke yake la Mungu, shetani haji wakati huna shida.
And we're enabled to be one who receives that of God. The devil doesn't come at a time you don't have a problem.
Anakuja wakati umefika kwa jambo gumu.
He comes at a time you've got to a difficulty.
Ndio anakuja sasa.
That's when he comes round.
Sasa wewe unasemaje?
Now, what do you say?
Utafanyaje hapa?
What will you do here?
Mkeo amekufanyia utafanyaje?
Your wife has done this unto you. What will you do?
Na huna la Yesu lolote moyoni ulilompokea.
And you don't have the word of Jesus in you.
Linasema, enyi waume, kaeni na wake zenu kwa akili, na umpe mke heshima.
It says, you husbands, dwell with your wives in knowledge and giving honor to the wife.
Pendo huamini yote, pendo huvumilia yote.
Love believes in all. Love perseveres in all.
Haya, na wewe hukupokea.
Now you never received.
Sema si wote wanaopendwa na kuheshimiwa, wengine ni haki wasiheshimiwe.
You'd say now, not all are loved and honored. Some it's right not to be honored.
Angaa uitikie moyoni, hiyo ndio kweli.
At least you say in your heart it's true.
Mungu niwezeshe, hata japokuwa wangu ana mambo magumu, lakini Mungu niwezeshe kuumbika sawa sawa na neno lako vile lilivyo.
God enable me, though mine is petty and crooked, but God enabled me to be created according to your word how it is.
Siwezi, lakini niwezeshe. Oh, umepokea, umesikia hapa moyoni, umeitikia,
I'm not able, but enable me. Okay, you've received, you've heard in your heart, you've responded in your heart.
utapewa kuweza.
You'll be given to do.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee
Pray for us.
Zaburi 119 mstari wa 11.
Psalms 119 verse 11.
Moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi.
Thy word have I hid in mine heart, that I might not sin against thee.
Unaingia dhambini kila saa, maana una la Mungu moyoni.
You get to sin every time because you don't have the word of God in your heart.
Lakini mwenye la Mungu moyoni,
But one with the word of God in his heart,
na la Mungu haliwezi kaa moyoni kama hukupokea, hukusikia.
and of God can't stay in your heart yet to never listen.
Ni onyo, lakini umeliitikia, ni kweli.
It's a warning, but to respond and say, yes, truly I'm wrong.
Kweli mimi nimekosa, Mungu nisaidie.
God forgive me.
Lakini wasema, kwani nimeanza mimi?
But you say now, did I start?
Mbona wengine wamekosea na wao hata hawaneni, ni mimi tu.
Why have many gone wrong? I've not mentioned.
Haleluya.
Hallelujah.
Wasikia unafedheheshwa, unaaibishwa.
You feel you're dismayed and ashamed.
Mbona mimi ndimi nakazwa mno, kwani naanza mimi?
Why am I the only one pressed on very much?
Haleluya.
Hallelujah.
Utaokoka.
You want to be saved.
Ungefurahi kule moyoni kwamba kuonywa huku ni kuonyesha napendwa.
You would have been glad in your heart that being warned this way, it means I'm loved.
Maana apendwaye hanyimwi fimbo, lakini yule ambaye amechosha, achana na yeye.
Because one loved is not denied a stroke. But one who is tiring people, okay, just leave him.
Lakini mzazi, mwana ampendaye, watu wamekosa, hata wewe nao unafanya hili.
But a parent, the child he loves, all are wrong, even you too, you are doing this.
Ana sasa yule hapo hapo, wewe nao unafuata akili za wale kivipi?
Because now, that one is wrong. You too, you are following the understanding how.
Utaona saa yote ni
You will see a parent is hitting every time.
na ukajaliwa kupokea
And should you be able to receive and see this stroke is meant to love me, not hating me, tomorrow you'll be a good child and a good person and overcome many.
kuona fimbo hii ni kupendwa, si kuchukiwa. Kesho utakuwa mwana mzuri, utakuwa mtu mzuri, utashinda mengi. Haleluya.
Hallelujah.
Ndio ukiona humu unaanguka dhambini, uchungu ukija umekuweza,
That's why when you see here, you are falling in sin. When bitterness comes, you partake in.
nguvu za mabaya zikija zimekuweza.
When the forces of evil come, they burden you down.
Uwezo wa kushinda hayo upate kwa nini?
The power to overcome this won't come because you don't have the word of God in your heart.
Maana hapa moyoni huna la Mungu. Ukifika kwa magumu, manunguniko ndio yanakuja mbele.
When you get to hardships, murmuring comes first.
Una la Mungu la kumshinda la shetani ulilolisikia mahali?
Don't you have the word of God to overcome the devil that you heard somewhere?
Ndio Daudi anasema, moyoni mwangu nimeliweka neno lako nisikutende dhambi.
That's why David says, in my heart I've kept your word, yet lest I commit a sin.
Kuliweka utaliwekaje?
How will you keep it?
Kulipokea, kulisikia.
Receiving it and hearing it.
Kusikia la neno nasema ni ndio, ni kweli.
Hearing the word and saying it's very true.
Ndio, ni kweli. Hapo uko ndani ya moyo huko, kweli yenyewe.
Yes, it's true. Down in your heart, it's very true.
Mimi ndimi sijaokoka, lakini usikie hilo la Mungu ndio kweli.
I'm the one not saved, but to listen to the word of God is true.
Utaona ukifika mahali pa shida linakuja huko.
You will see when you get to problems, it comes first.
Mbona unakosa maarifa?
Why are you lacking the prudence?
Si ulisikia mhubiri akisema hivi, la Mungu lasema hivyo.
You heard the preacher saying this and this.
Ukiona hivi unapinga hivi.
When you see this way, you oppose.
Nasema ni kweli.
You say it's okay.
Shetani haji hata akutatize, huwa anangoja wakati umefika kwa jambo gumu la kukutatiza, ndio unamwona ndio huyo tayari.
The devil won't come and complicate you. He normally waits at a time you get to hardships to complicate and distract you. Then he comes first.
Sasa utafanyaje?
Okay, now what will you do here?
Ulisema umeacha vyote, haya watoto wote wako nyumbani,
You said you've forsaken all. Now all the children at home now.
kazi gani hii unafanya?
Which type of work is this?
Lakini wakati uko sawa, hakai karibu na mtu.
But at a time you're okay, he won't come close to you.
Haleluya.
Hallelujah.
Sasa ili umshinde ni uwe na la Mungu hapa moyoni.
Now for you to overcome it, have the word of God in your heart.
Bwana alisema aachaye baba na mama
The Lord said, one forsaking the father and the mother
na mashamba talipwa mara 100.
and the farms will be paid back 100 folds.
Haleluya.
Hallelujah.
Talipwa mara 100.
He'll be paid 100 folds.
Tena anasema Paulo, najua kupungukiwa, tena najua kushiba,
Again he says, I know lacking and I know being filled.
najua kuwa na vichache, tena najua kuwa na vingi.
I know having little with me and I know having riches.
Anitiaye nguvu katika hayo yote ni Bwana Yesu.
One strengthened me in all this is the Lord Jesus.
Uweke la Mungu, ujue kupungukiwa kuko na kushiba kuko.
You keep that of word of God. You should know there's lacking in life, and being filled is there too.
Njaa ikija, unajua aliyenipa kushiba jana, kesho aliyenipa kushiba jana, japokuwa leo njaa iko, atanipa kushiba kesho.
When hunger comes, you know whoever filled yesterday, he'll give me tomorrow. Whoever filled me yesterday, though today there's hunger, he'll give me to be filled tomorrow.
Haleluya!
Hallelujah.
Maana umepokea.
Because you've received.
Tusomee tena hapa.
Read for us again the same.
Moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi.
In my heart I've kept your word, lest I commit your sin.
Tusomee.
Read for us.
Moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi.
Thy word have I hid in mine heart, that I might not sin against thee.
Haleluya.
Hallelujah.
Moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi.
In my heart I've kept your word, lest I commit your sin.
Sije nikakutenda dhambi.
Lest I commit your sin.
Sije nikakutenda dhambi.
Lest I commit your sin.
Litakaje la Mungu moyoni mwako ukijaliwa roho ya kupokea.
How will the word of God abide in your heart? Will enable the Spirit to receive.
Roho ya kupokea.
The Spirit to receive.
Kama anavyosema katika Yohana
As it says in John 1, 11 to 12.
1:11 mpaka 12. Alikuja kwa walio wake, lakini walio wake hawakupokea.
He came to those who are his, but those who are his never received.
Lakini wale waliopokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu.
But those who received gave him power to be made the children of God.
Ndio wale waliaminio jina,
Those are the ones who believe in his name.
waliozaliwa
Those who are born
katika Mungu, wale wapokeao.
in God. Those who receive.
Waone wameingia dhambini,
You see them getting to sin.
maana hata dhambi ndio ile la Mungu linawajia.
Because whenever sin comes, of God comes first.
Mungu anasema mpingeni shetani naye atatoroka.
God says, resist the devil and he'll flee away.
Kila mmoja na uweze mwili wake katika heshima na utakatifu.
Everybody to manage his own vessel in honor and holiness.
Huu mwili kumbe ni ufanye kuuweza.
This body, so you need to manage it.
Ufanye kuuweza.
You need to manage it.
Wewe unasema nitafanyaje, tamaa zimekuja.
You say, what will I do? What will I do here?
Sasa anasema kila mmoja na ajue kuuweza mwili wake.
No. He says, everybody to know how to manage his own vessel.
Basi hata uweze, unalipi la Mungu la kuuwezea?
So for you to manage, which word of God do you have to manage it?
Mimi nikapewa maarifa na watu wa Mungu hapa.
I was given the prudence by the men of God.
Siuwezi mwili.
I could not manage my own body.
Nikilala anasema nimeota, nimeota.
When I sleep, I say I've got...
Missionary akanipa neno.
Missionary, give me the word.
Oh, akasema, umezini wapi ndugu?
Okay. He said, now, where did you commit adultery, brother?
Maana sijaamua kuhubiri, ananituma kashuhudie huko.
Because I've not decided to preach. He's sending me around to preach.
Siku moja akamwambia mimi ni mzinifu namba 1.
One day I told him, I'm so adulterous.
Wapi ndugu?
Where, brother?
Namwambia usiku.
I say at night,
Naota Wahindi na
I'm dreaming the Indians,
weusi, warefu, wembamba.
the black, the tall.
Oh.
Okay.
Akanambia ukiamka unamuona yuko hapo kwa rumu yako.
He told me, when you wake up, do you see them?
Umpe robo kilo ya sukari na kahawa.
Give him a quarter kg of sugar.
Anakupikia kahawa unakunywa.
Will she prepare tea for you?
Anasema huwa niko peke yangu.
Then you take.
Oh.
Normally I'm alone. Okay.
Ndugu, unasikiliza shetani ndugu.
Brother, you listen to the devil.
Ukiota hivyo hata kama ni saa 9 za usiku,
When you dream that even it's 3 at night,
amka alafu mwambie shetani, haya yuko wapi yule mpenzi?
wake up and tell the devil, where's the lover here?
Muongo kwa jina la Yesu.
You are lying in the name of Jesus.
Mimi sina mtu hapa, niko peke yangu, toka.
I don't have anyone next to me. I'm alone here.
Jifunike blanketi.
Cover yourself with a blanket.
Umupinge.
You oppose him.
Lakini yaonekana wewe akija hivyo ulimkubali, ukasikia kufadhaika kweli, nimetenda kweli.
But it sounds you felt you are dismayed because that's why he follows you.
Ndio anakufuata. Au wewe ni mtu wa mawazo machafu.
Or maybe you're one of evil thoughts.
Maana ndoto huza kwa shughuli nyingi za mtu, kwa mawazo yake,
Because dreams come by the thoughts
kwa maneno yake mingi mtu.
and his own many words.
Utaona mtu anacheka huko kusingizini,
You will see one is laughing and laughing
maana amelala na maneno ya ucheshi.
because he's sleeping with all the humor.
Au unaona amelala anapigana mpambavu jinga.
Or you see him sleeping and fighting stupid nonsense.
Wewe mbona unatukana?
You, what are you doing this?
Haya ndio ameshinda nayo, amejaza moyo wake.
This is what he stayed with the whole day.
Ndio akanambia, ndugu, mawazo yako pia chunga.
As I told me, brother, your thoughts to be careful.
Yote mawili nikawa nayo haya.
All two I heard them.
Mawazo,
The thoughts,
na nilipoota mara ya kwanza niliamini kweli mimi ni mzinifu.
and when I dreamt first, I believed truly I've committed adultery.
Haleluya.
Hallelujah.
Sasa nikashika kazi ya kupinga, maana nimepewa neno.
So I went ahead, of course, because I'm giving the word here.
Mwingine akanambia, oh, unasema wewe hata kama umelala ukisikia wanawake wanacheka unasikia toka, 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 toka uende, toka uende.
One told me, okay, you said even if you've slept, when you hear women laughing, you feel like getting out. Go out, go out and go.
Wahubiri wa Miracle wana maarifa mengi.
Okay, preachers in Miracle have a lot of prudence with them.
Akanambia mpinge shetani ndugu.
He told me, receive the devil.
Wasikia toka, fungua mlango, fungua mlango.
You feel like open the door and get out.
Ni kama ambayo unawaona ndio hao, kama ambaye hakuna ukuta.
It's as if you are seeing them and no wall.
Ndio nasikia hivyo.
I feel that way. He told me, no.
Akanambia, na katika mwili wako
And in your body,
ni mtu mmoja ndiye anakuambia toka.
it's only one person telling you go out.
Naye hana macho ya kuona.
He doesn't have the eyes to see which one is good and which one is good.
Mzuri ni yupi, mzuri ni yupi, mrefu ni yupi, hana.
The tallest, he doesn't have the eyes.
Anakuambia toka, enda.
He is telling you get out.
Mwambie enda wewe, mimi siendi.
Tell him to go himself. I'm not going.
Niseme hivyo.
I say that way, okay?
Na hana miguu ya kwenda.
And he doesn't have the legs to go.
Hana miguu ya kwenda kule unakwambia.
He doesn't have the legs to walk wherever he's directing you.
Mwambie enda wewe, chukua blanketi wewe jifunike huu.
Tell him you go. Take the blanket and cover yourself.
Haya enda.
Now you go.
Pako ufanye kumpeleka.
It's until you take him.
Utaona umemshinda.
You will see him overcoming.
Wana maarifa.
They have the prudence.
Nimwambie enda wewe, enda wewe.
I tell him you go, okay?
Hivyo tu, wewe mwambie enda wewe.
Just that. Yes, tell him to go.
Wewe chukua blanketi jifunike huu.
You take your blanket and cover yourself.
Haya ni katika kazi, enda wewe.
Now, I went ahead, you go.
Mbona uendi?
Why don't you go then?
Nikaona nimemshinda shetani
I saw I've overcome the devil
kwa kupokea maneno ya watu wa Mungu.
through receiving the man of God.
Amen.
Amen.
Mhubiri mmoja akaniambia hivyo.
One preacher told me that way.
Ndio ukijaliwa kupokea humu.
That's when you're able to receive here, receiving, the word receiving, the word receiving, the word receiving.
Kupokea. Neno kupokea. Neno kupokea. Neno kupokea jamani. Imani huja kwa kusikia neno la Mungu.
Faith comes from listening to the word of God.
Kusikia maana yake ndio kupokea, kusema ndio.
Listening, that way you receive and say yes.
Hiyo ni kweli yenyewe.
That is very true.
Kesho mnamo majira kama haya, kipimo cha unga kitauzwa kwa shekeli.
Tomorrow, in any time, a measure of flour will be sold for a shekel
Mbingu zingefunguka, tungejua kama jambo hili ni kweli.
with the heavens open. We would have known whether this matter is very right.
Amekosa kupokea, amekosa kusikia.
He has failed to receive and hearkening.
Uwezo haukuja wa kula.
The power never came to it.
Amen.
Amen. It never came, the power to it.
Haukuja uwezo wa kula. Kweli hakula kweli,
Truly never ate.
maana alikosa kupokea.
Because he failed to receive.
Ndio anasema mimi moyoni mwangu niliweka neno lako.
That's why it says, in my heart I've kept your word.
Si rahisi kukutenda dhambi.
Not easy to commit sin to you.
Maana hata nikifikia kwa dhambi ndio hii, neno lako linakuja.
Because whenever I get to sin, your word comes to me.
Mpingeni shetani naye atatoroka.
Resist the devil and he'll flee away.
Si kwamba umeungamalana basi utapigiwa mbinja.
Know that you've confessed the curse, now they won't listen.
Utaambiwa mama simama kidogo nikusalimie.
They won't stop you, Mama, I greet you.
Maana wewe umeungamalana za wazazi.
Because you've confessed all the curses from the parent.
Ni wewe umshinde shetani, umpinge.
It's you to oppose the devil and resist him.
Haleluya.
Hallelujah.
Uweze mwili wako.
You manage your own vessel.
Wewe wasema yawezekanaje?
You say now, how is this possible?
Mimi pale ninapofanya kazi, ni wanaume watupu hata wanawake.
Where I'm working, they are all men.
Sasa huyo anakuja wewe.
Now this one comes.
Hawatakushika kwa nguvu.
They won't force you.
Ni wewe utaitikia kule moyoni.
It's you to respond in your heart.
Lakini wasema mimi niko mahali pa majaribu makubwa.
But you say now, the nature of workplace I do.
Wao wangejua hawa wahubiri hawa.
Would they have known the preachers?
Oh, kwa hivyo umekiri kwamba hutaweza.
Okay, so you confess you won't be able to.
Basi hutaweza kweli.
So truly you won't be able.
Maana hukupokea maarifa ya Mungu.
Because you never received the prudence of God.
Lakini ungepokea, alindaye mwanadamu ni Mungu.
But would you have received? One securing a human being is God.
Hata Yusufu aliwezeshwa.
Even Joseph, he was enabled.
Na wahubiri hubiri na wanatoa mfano.
And preachers normally preach and refer.
Ikiwa Yusufu ni barobaro na aliwezeshwa,
If Joseph was a young man and he was enabled,
alafu kule moyoni ujaliwe kupokea, hata mimi nami.
then in your heart you're enabled to receive.
Aliyewezesha Yusufu hata ameshikwa amefungiwa ndani ya nyumba
Whoever enabled Joseph, he was arrested in a room by the king's wife, Potiphar's wife.
na mke wa mkubwa wa Potifa, hata mimi Mungu huyo ataniwezesha pale mahali pa kazi nitaweza, maana uwezeshaye mwanadamu ni Mungu.
I to the same God will enable me. In my place of work, I'll be able to. Because when enabling a human being is God, you receive now,
Oh, umepokea, uwezo utakuja.
the power will come.
Haleluya.
Hallelujah.
Uwezo utakuja hata mtu akakushawishi namna gani.
The power will come however one will influence you.
Utamwambia nimesikia, haya enda.
You will tell him I've heard, now go.
Ashangae na huyu ni mama namna gani, ni mwanamke namna gani.
He'll be surprised to which type of a mama is this?
Haleluya. Na huyu ni mwanaume namna gani?
Hallelujah. And which type of a man is this?
Kumkalia kote hivi miguu juu na
All the way I sit naked to him
maana ulipokea neno.
because you receive the word.
Ukitaka kushinda dhambi dunia hii, penda mkeo.
When you want to overcome sin in this world, love your wife.
Wasema basi mimi vile wangu alivyo yule, mimi sitaweza.
You say now how my wife is, I won't be able.
Haleluya.
Hallelujah.
Neno Pokea, kusikia.
The word, Receiving and hearkening.
Ndio Bwana Yesu.
That's it, the Lord Jesus.
Bwana Yesu akamshinda shetani.
The Lord Jesus overcame the devil.
Wakati anasaumu, njaa haijaja, shetani hakuja karibu.
At that time he's fasting. Before hunger, the devil never came.
Lakini pepo akangoja mpaka sasa njaa imekaza sasa.
But the devil waited till now the hunger was serious.
Maana kinasema alichukua sababu akasikia njaa.
Because it says he fasted to the last day.
Aliposikia njaa tu shetani haya, mwana wa Mungu.
Once he felt hungry, the devil came. Now the Son of God.
Mwana wa Mungu tena ulale ukae na njaa namna hii hata unapiga meno.
The Son of God, then you go without food. You go without food, you're yawning here.
Shetani haji kwako mpaka shida imekuja.
The devil doesn't come, it's until a problem comes.
Mwana wa Mungu.
The Son of God.
Sasa nifanyeje?
Now what should I do then?
Wewe una uwezo hata mawe haya ugeuze mkate.
You have the power, these rocks you change.
Seme tujiwe hili geuze mkate wa sinia.
You say this stone to be a bread.
To nigawanyie na mimi na.
And even share unto me too.
Wewe mwana wa Mungu tukae na njaa hapa.
The Son of God then will stay hungry here.
Na kweli uwezo anao Yesu.
Until he has the power, Jesus.
Lakini kumbe alisikia Mungu akimwambia mwanadamu hataishi kwa mkate, ila kwa neno la Mungu.
But yet, he heard God saying, a man won't live by bread, but by the word of God.
Yesu naye alimshinda shetani, maana alipokea Mungu.
Jesus too overcame the devil because he received God, his word in his heart.
Neno lake liko hapa.
It's written, one won't live by bread, but by every word from God.
Imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate ila kwa kila neno litokalo kinywani mwa Mungu. Oh, akajua hapa amenishinda.
Okay? He knew he has overcome me here.
Ikiwa tu Yesu mwenyewe
If Jesus himself
alimshinda shetani kwa neno la Mungu liko moyoni mwake, kama Daudi anavyosema, maana moyoni mwake Bwana Yesu alikuwa amepokea Baba Mungu, neno lake liko hapa ndani.
overcame the devil by the word of God in his heart, as David says, because in his heart, Jesus Christ, he had received the Father God. His heart was in his heart.
Hasemi mimi ni mwana wa Mungu tu, Mungu atanilinda.
He doesn't say, I'm the Son of God just that way.
Alipokea la Mungu.
He received that of God.
Ukisoma Mathayo 4.
When you read Matthew 4.
Hallelujah.
Hallelujah.
Akamchukua tena,
He took him again
kampeleka mahali juu,
and took him to a peak
kamwambia jirushe, jirushe, malaika kabla hujavunjika watakuchukua.
and told him, throw yourself down. Throw yourself down. Before you break yourself, the angels will take you off.
Mwana wa Mungu uvunjike, Mungu akuache uvunjike.
A son of God to be broken, God to allow you to be broken.
Na kuuliza, Mungu akufanye uvunjike?
I'm asking you, God to allow you to be broken.
Lengo useme hawezi, alafu ujaribu, unavunjika kweli?
The intention you say he can't. Then you try throwing yourself down. Truly you'll break.
Ulipewa macho uone kuna shimo, ulipewa masikio usikie huku kuna sauti za mabaya huku.
You are given the eyes to see their potholes here. And the ears to hear, there's a voice of evil here.
Ele umjaribu hivyo, acha niruke.
But you try them all the same. Let me go.
Wengine walijaribu, wanasema sasa tutaenda mbinguni.
Some tried and said, we'll go to heaven.
Nasikia wakapanda mtini, sijui
I'm told they went up a tree and threw themselves.
wanaruka wanajaribu.
They're jumping to go.
Nilisikia story hiyo pande hizi.
I heard that history from this side.
Haleluya.
Hallelujah. Okay.
Unamjaribu Mungu kivipi?
You are trying God how?
Maana hawana la Mungu hapa.
Because they don't have the word of God in their hearts.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio neno kupokea.
That's why the word receiving.
Hata mkutano huu mfupi huu
Even this short crusade here,
wa maneno mengi, ili mtu afaike, ni yule alijaliwa kupokea.
those prating want to benefit is one who was unable to receive.
Aliyepokea kwamba maombi haya Mungu amesikia.
One who received that, these prayers God has heard.
Jana nikapigiwa simu na mwanadada mmoja.
Yesterday, I was called by one person.
Hata mimi nimesahau mimi.
In fact, I had forgotten.
Alipiga simu mwaka jana huko pande za Thika huko.
She called last year from Thika sides.
Ni nini? Mimi niko huku.
What is it? I'm here.
Nimeolewa sijui ni mwaka wa tatu sijui ni mwaka.
I'm married, I don't know, the third year.
Na hatujapata mtoto.
We've not got a child with us.
Sasa naomba uniombee.
So I ask you to pray for me.
Hata bwanangu ameanza kukata tamaa.
My husband is almost despairing. Okay.
Mwambia oh.
I tell her, okay.
Haya.
Now,
Uzazi unakuja kwa watu wenye kupendana.
the parenthood come to people who love one another.
Haleluya.
Hallelujah.
Hana akaulizwa na Elkana,
Anne was asked by Elkanah,
mbona unahuzunika na kulia kila saa?
why you grieved and crying every day?
Watoto 10 na mimi mbora ni nani?
10 children with me, which one is better?
Ni wewe.
It's you.
Haya, penda mimi, wacha maneno ya watoto, acha.
Now love me. Do away with the children.
Nipende mimi.
You go ahead and love me.
Nikamwambia nawe penda mumeo.
I told her to love your husband.
Haya, funga macho.
Now close your eyes.
Hata nikamwona njiani simfahamu.
In fact, I could not even guess her face.
Sijui ni leo amepiga simu.
I don't know whether today she called me.
Anasema unanikumbuka? Nasema sikukumbuka.
She says, do you remember me? I say, no.
Uliniombea mwaka jana sijui mwezi wa ngapi.
You prayed for me last year. I don't know which month.
Nilikupigia simu na shida ya uzazi.
I called you having a problem with a parenthood.
Ukanifundisha kwa simu.
You taught me on phone.
Alafu ukaniambia funga macho.
Then you told me to close the eyes.
Hivi naenda mwezi wa 8 hivi.
Right now is the 8th month.
Hivi naenda mwezi wa 8.
8th month.
Hivi naenda mwezi wa 8, nimemaliza wa 7, nimeingia wa 8, mimba hii.
Right now, I'm heading to the 8th month. I'm done with the 7th, I'm heading to the 8th month.
Niambia shukuru Mungu wa mama mwanzo.
I told her, thank God of the founder mother.
Shukuru Mungu kwa imani yako alikutimizia.
Thank God, by your faith, he fulfilled for you.
Maana alijaliwa kupokea.
Because she was unable to receive
Niliyokuwa nikimfundisha humo akapokea.
what I taught her in, she received.
Akasema nitaacha.
She said, I'll forsake.
Hallelujah.
Hallelujah.
Mwezi wa 8 anaingia sasa.
She's heading to the 8th month.
Ndio ukisoma hiyo Mathayo 4 utajua faida ya kupokea.
That's why when you read Matthew 4, you know the benefit of receiving.
Yesu mwenyewe alimshinda shetani,
Jesus himself overcame the devil because in him, he heard the word of God.
maana ndani mwake mlikuwa na la Mungu. Imeandikwa, imeandikwa, imeandikwa.
It's written and written. It's written.
Mwisho shetani akamwacha.
Later on, the devil left him.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio maarifa haya yote Roho alionena hapa hapa.
That's why all this prudence the Spirit taught.
Wewe unaishi na mtu kila saa ni uchungu tu.
You live with one every time, bitterness and bitterness.
Mnaishi na dada yenu, mnakaa naye ni mtu wa mara amechafuka.
At times upset, you too, you get to sin.
Nanyi mnaingia dhambini kunungunika. Mkitaka kushinda shetani, msiwe mgeni na huyu mtu kila saa.
When you want to overcome the devil, don't be a visitor to this person every time.
Muwe wenyeji, mjue unyonge wake.
Be residents. You should know her pettiness.
Lakini na huyu mtu yuko namna gani huyu?
But then this person, how is she?
Kila saa tu kukwaza watu.
Every time, every time offending people.
Hajafikia wokovu huo, uwe mwenyeji kwake.
She has not attained that salvation. You be a resident to her.
Ujue dada yetu, ndugu yetu huyu, pole, amefikia pale kwake.
You should know her brother or sister here. She's petty here. She has got to her level.
Haya, mnanyamaza.
Now you keep quiet.
Na akipoa basi ni mzuri mwenyewe.
And once she cools down, she is very nice.
Hata anaweza kukuombea toba ukaokoka.
She can even pray for you repentance, then you're saved.
Hata utashangaa na huyu ana utu wa kale.
Then you fail to understand. She has an old state.
Sasa tangu uishi naye hujajua huyu ana upungufu huu, mnakwazika kila siku.
Now from the time you live with her, haven't you know her pettiness, offending every time?
Neno kuwa mgeni, kuwa mwenyeji, neno kubwa nalo pia.
The word being a resident to this person, a very great word too.
Aliyesema kumbe naishi mtu wa uchungu na mume wangu, na tangu niwe na uchungu sijamgeuza.
One who said so, I live one of bitterness every time. And from the time I'm bitter, I've not changed her.
Anaweza kunifyolea, anaenda kazini, tena jioni ameleta unga.
She can ridicule to me, she's going to work. Then in the evening, she brings flour.
Kumbe sijakuwa mgeni kwake,
So I'm not a visitor to her.
sijakuwa mwenyeji kwake, ni mgeni kwenda tu, na ni hali yake mimi sijamgeuza.
I'm not a resident to her. I'm a visitor every time. And this is her state. I've not changed her.
Sasa uchungu na kumlaumu hakumponyi, lakini ukawa mwenyeji kwake na ujue yeye hajafikia wokovu huo.
Now, bitterness and blaming won't heal her. But should you be a resident to her and no, she has not attained that level of salvation, God saved my partner here and saved her.
Mungu okoa mtu wangu huyu, muokoe. Utaona kesho wokovu umekuja.
We'll say tomorrow, salvation coming here.
Haleluya!
Hallelujah.
Hilo neno hata mimi nilipenda sana.
That too, I love that word so much.
Kumbe naishi na uchungu kila saa.
So I'm living upset every time.
Na tangu niishi na uchungu na mke wangu na dada na jirani yangu, sijambadilisha.
And from the time I'm bitter to my wife and my neighbor, I've not changed her.
Kumbe ni wewe mwenyeji kwake.
Yet I need to be used to her.
Mwenyeji, unaona mwenyeji hata akashuka Marekani saa 9 za usiku, anajua Mareni ikoje, yeye anatembea tu.
Being used to her. You see, when a resident, however you are light in Mariakani at night, he knows how Mareni is. He just walks freely.
Lakini mgeni atafuta mahali pa kulala kwanza mpaka kuwe asubuhi,
But a visitor, he'll seek for a place to sleep first and wake up in the morning.
maana ni mgeni.
Because he's a visitor.
Lakini mwenyeji anajua nikipita na njia hii nitaenda kwangu, basi nilale hapa stage hapa.
But a resident knows when I'll go by this street, I'll be safe. So I sleep at the stage here.
Haleluya!
Hallelujah.
Neno ndio maneno mengi haya yote Mungu atujalie.
The word. That's why all this practicing God,
Ujaliwe kuwa ulisikia ukapokea,
being able to have heard in your heart,
utakuwa na faida kubwa sana.
you'll have a great profit with it.
Hapo Mathayo utasoma mwenyewe.
Matthew will read at your own time.
Bwana Yesu akamshinda shetani.
The Lord Jesus overcame the devil.
Ukisoma Mathayo 4,
When you read Matthew 4,
hakuja shetani kumjaribu mpaka njaa ilipomjia.
the devil never came to try him till hunger came unto him, Jesus.
Inasema hivyo chua.
That's what the Bible says.
Anasema kisha Yesu alipopandishwa nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi, akafunga siku 40 mchana na usiku.
He says, again, Jesus in the wilderness to be tried by the devil. He fasted 40 days, day and night.
Mwisho akaona njaa.
Later on, he was hungry.
Mwisho akaona njaa.
At last, he was hungry.
Siku zote hizo amefunga, hakufuatana na shetani, lakini njaa ilipokuja shetani akaja.
All those days he fasted, the devil never. But when hunger came, the devil also came.
Ndio nimekwambia shetani haji mpaka shida imekuja.
That's what I've told you, the devil doesn't come, it's until a problem comes around.
Wewe unasema utapona hapa, huku sikia fulani na huku sikia fulani na huku sikia fulani alianza hivi.
You say you'll be healed here. Didn't you hear so and so? And didn't you hear so and so? Didn't you hear so and so started this way?
Amen.
Amen.
Wakati hakuna shida hakwambii.
At a time, no problem. It doesn't come unto you.
Haji mpaka kuna shida.
He doesn't come, it's until a problem comes around.
Umefika pale pagumu pale.
You've got to the hardship.
Ulisema unaacha vyote, haya leo nyumba imeanguka utafanyaje?
You said you are forsaking all, now the house is falling down.
Ni kazi gani hii unayoifanya?
Which type of work are you doing here?
Na uliacha kazi yako ya pesa nyingi ukaja.
And you forsook your employment, paying you a lot of money.
Lakini wakati hakuna shida.
But at time, no problem.
Haleluya.
Hallelujah. He says,
Anasema akafunga siku 40, mwisho akaona njaa.
he fasted 40 days, days and night.
Mjaribu akamjia akamwambia, ukiwa wewe ndiwe mwana wa Mungu, amuru kwamba mawe haya yawe mkate.
The tempter came unto him and told him, if you are the Son of God, command these stones to be bread.
Naye akajibu akamwambia, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa neno litokalo katika kinywa cha Mungu.
And he answered and said, it's written, a man shall not live by bread only, but by every word from the mouth of God.
Na ndivyo ilivyoandikwa huko nyuma kwa mhubiri.
And that's how it was written here.
Moyoni mwake Yesu ameliweka neno la Mungu.
In his heart, Jesus has kept the word of God.
Maana Mungu alipolinena alipokea.
Because when God spoke, he received.
Alijaliwa kusikia ndiyo ni kweli.
He was enabled to listen and say yes.
Tena hakuchoka yeye.
Again, he never got tired.
Akaendelea.
He continued.
Akaendelea.
He continued.
Ukisoma mwenyewe hapo chini.
When you read on your own down there,
Mpaka sijui mara 4, mwisho akasema, huyu mtu yaonekana moyoni na neno la Mungu.
I don't know, 4 times. Later on he said, this man sounds, he has the word of God in his heart.
Huyo akamwacha.
Then he left him and went.
Mpingeni shetani naye atatoroka.
Receive the devil and he'll flee away.
Basi wampinga kwa lipi?
So you oppose him with which word?
Ni haki zako gani unazijua?
Which rest do you know yours?
Mpaka Mkristo ujue haki zako zilizoandikwa hapa.
As a Christian, you need to know your rights written in the Bible.
Hapa uliahidiwa nini?
What were you promised here?
Shetani anakuja anakutisha.
The devil come and scare you.
Mungu alikuahidia nini hapa?
What did God promise you here?
Uamini ahadi za Mungu.
You believe in the promises of God.
Neno la Mungu likae moyoni mwako.
The word of God to abide in your heart.
Ndio utakuta hata wako watu barabarani hapa.
That's why people on the way here, not easy to be scared, they know the rights.
Si rahisi kushwatishwa, wanajua haki zao. Haki za barabarani, najua haki zangu ni zipi.
I know my rights on the road.
Ndio utaona wasema Bwana kivipi?
That's why you see, you say, how?
Haogopi.
He doesn't fear. He'll tell you, go your way.
Kwenda zako.
Okay?
Maana amezungumza ile kweli.
Because he has talked the truth here.
Amen.
Amen.
Lakini hujui utasema, ni basi, ni basi.
But you don't know, you'll tremble. Okay, it's okay, it's okay.
Maana najua huyu hajui haki zake.
Because he knows this one doesn't know his rights.
Haleluya.
Hallelujah.
Shetani naye hivyo hivyo.
The devil to the same case.
Shida imekuja na kujia tayari.
Problem comes, he comes unto you.
Akijua hujui haki yako, utaanza kutetemeka kweli.
Knowing you don't know your rights, you'll go ahead and tremble and tremble.
Lakini haki zetu ni lile neno la Mungu.
But our rights are here in the Bible.
Jaliwe kulipokea hapo.
Being able to receive in your heart.
Linaponenwa sema ni kweli.
Whenever it's ministered, say it's yes.
Haleluya.
Hallelujah.
Tumalize na Waefeso, Warumi 10.
We'll finish up with Romans 10.
Neno kupokea maana yake ni kusikia.
The word receiving meaning hearkening.
Ndio tukaomba Mungu atujalie, atuponye kutosikia kwa laana.
That's why we pray to God to enable us and heal us not listening to his word.
Maana ikiwa tangu kwa babako na mamako uliishi mtu upokee, usikii maonyo, mafundisho, sema mama huyu na maneno mengi, waita mama na maneno mengi.
Because if from your father and your mother, you lived one not receiving, not listening to the teachings and warnings, okay, this mama practicing a lot here. You call your mother to be noisy.
Kule kufundishwa unakuita ni maneno mengi.
Being taught, you say she's prating.
Kule kuonywa wasema ni maneno mengi.
Being warned, you say she's noisy.
Unafundishwa mbona tangu asubuhi
You are taught why? From morning, okay?
nimekuagiza hili na hili, ulikuwa washinda mwanao kufanya nini?
I've instructed you this and this. Why didn't you do?
We waona unaonewa, mama huyo ananionea, mume huyo ananionea.
You feel you're oppressed. Your mother is oppressing you. This husband is oppressing me.
Oh, kule kufundishwa wasema ni kuonewa.
Okay? Being taught to say you're oppressed.
Upokei mafundisho.
You don't receive the teachings.
Ukijana au msichana, kesho utakujaolewa, hujui kitu.
A boy or a girl, tomorrow will be married, you don't know nothing.
Maana mama alikufundisha ukasema ni kuonewa.
Because your mother taught you, you felt you're oppressed.
Hata akifundisha watoka machozi.
When she's teaching, you're weeping that time.
Kule kufundishwa mwanangu, amba nimetoka hapa nikasema twanga mahindi.
Being taught, at least I told you to pound maize.
Tena ukimaliza kutwanga mahindi, haya sasa kuna pojo pale usipepete.
Again, after pounding maize, now we have some green grams here.
Sasa umeshinda kutwanga mahindi peke yake kivipi?
You go and you've stayed the whole day pounding maize only.
Unalia machozi hii, waona unaonewa.
You go ahead and crying, feeling you're oppressed.
Basi hutajua kitu.
Now you won't know anything.
Tena wewe naye wataka uwe na mji wako.
Again, you want to have your own home.
Mume ataenda Mombasa kazini, amesema nguo zangu hizi uzifue.
The husband will go to Mombasa to work, having told, wash my clothes here.
Tena nataka pale pasafishwe pale.
Again, I want that place to be cleaned.
Na mume kazi yake ni kuagiza, na pale hapa nataka jioni nikija utashindana kufua mpaka jioni.
And the husband is meant to instruct. You will stay washing the whole day. Okay.
Mbona pale hukufanya?
Why didn't you do that?
Unaanza kulia, hii, wewe unipendi.
You start crying and weeping. You don't love me.
Naye anajua hizi kazi ni za kumalizika kweli,
And you know this works. You were to finish up this only day
maana huna kupokea onyo na mafundisho.
because you don't receive an instruction.
Haleluya! Na wako watoto kama hao, hata ni mwanao,
Hallelujah. And there are such children. Your child,
awe kijana awe msichana,
be it a boy or a girl,
ataenda kuolewa, ataenda kuoa, utaona anateseka huko, maana maonyo na mafundisho ya mzazi hakuwa akisikia, yani maana yake akipokea.
he'll go and be married, he'll go and marry. You'll see he's afflicted there because the warnings and the teachings, he never listened to. The meaning is he never received.
Ndio utamkuta
That's why you find him.
atafika mahali sasa anatakikana atende haki, maarifa hana, uwezo hana, fahamu zinamuondokea.
He'll get to a point he ought to do righteous. There's no prudence. There's no power with him. There's no know-how with him. It goes away.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee Warumi 10
Read for us. Romans 10.
anza 16, 10.
Lakini si wote waliotii ile habari njema, kwa maana Isaya asema, Bwana ni nani aliyeziamini habari zetu? Basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo.
Basi
But they have not all obeyed the gospel, for Isaiah saith, Lord, who hath believed our report? So then faith cometh by hearing, and hearing by the word of God.
imani inakuja kwa kusikia.
Faith comes by hearing.
Lakini anasema Bwana, ni nani aliyeitia habari njema yetu?
But he says, Lord, who obeyed our gospel?
Ni nani aliyeziamini habari zetu?
Who believed in our report?
Aliyepokea habari zetu za maonyo na mafundisho?
Who received our report of warnings and the teachings?
Ni nani aliyejaliwa kupokea?
Who was enabled to receive?
Aliyeamini, aliyejaliwa kusikia, kusema ndiyo hapa moyoni?
Who believed in them? Who was enabled to hearken and say yes?
Ni nani?
Who is he?
Hata apate imani, shida imekuja,
And get the power. The problem has come.
ana neno la kupingana nalo shetani.
He has the word to oppose the devil with.
Ulisikia wapi?
Where did you hear it?
Ndio Daudi anasema, moyoni mwangu nimeweka maneno yako, nisije nikakufanya dhambi.
That's why David says, in my heart I've kept your word, lest I commit you sin.
Haleluya.
Hallelujah.
Kabisa.
Truly.
Ndio mimi nilikuwa hapa ni kijana wakati missionary anahubiri.
They say, I was here, young man. Missionary is teaching.
Ndugu, ukitaka ushinde shetani usiwe mtu wa mizaha mingi mingi tu.
Brother, when you want to oppose the devil, don't be one with flatteries.
Hata na ndugu zako wa kike, hata mashemegi.
Even with your sisters and your in-laws.
Ukitaka kushinda pepo la zinaa, acha mizaha.
When you want to overcome the devil of adultery, do away with the flatteries. Okay?
Nikashika mimi.
I upheld that.
Kule shuleni nikayaona wanataka mizaha hiyo hiyo.
In school, I saw the same. They want flatteries.
Ni breki.
It's break time.
Haya mwenyewe nimelala kwa nyasi kifua hii.
Now I'm just breezing myself down on the grass, resting and meditating how I failed the examination.
Napumzika, natafakari hesabu ile nimeikosa kwa nini? Msichana naye anakuja analala hapo na yeye.
A girl too comes and sleeps next to me.
Kifua naye hivi, mimi nimelala.
And the chest is just here open to me.
Namuuliza wataka nini?
I ask her, what do you want here?
Kwani kulala ni dhambi?
Okay, what's wrong sleeping next to?
Si mimi nimelala kama wewe.
We're just resting here. Okay.
Ondoka.
Leave and go.
Kwani nimekukosea nini?
Where am I wrong?
Nikajua hii ndio mizaha ile missionary alisema.
I knew these are the scornfulness missionary said.
Mimi naondoka, haya endelea kukaa.
I leave, you continue resting there.
Naenda darasani
I'll go to class.
nafanya hesabu.
I do my mathematics there.
Laja la missionary alisema usiwe na mizaha.
Perhaps missionary's word said, don't be full of flatteries.
Namwambia uwanja wote huu hukuona kwa kulala mpaka uje hapa mimi nilipo.
I tell her, this entire field, didn't you see any place but to come next to me?
Anasema kwani kuna nini?
She says, what's wrong with this?
Sauti inakuja, missionary alisema ukitaka kushinda dhambi ya zinaa acha mizaha.
A voice comes, missionary said, if you want to overcome the sin of adultery, do away with scornfulness.
Haleluya.
Hallelujah.
Nilikaa huko miaka 4
I stayed there for 4 years and left very safely.
nikatoka salama hapo Kilifi kabisa. Haleluya.
Hallelujah.
Na miaka hiyo ilikuwa ndio Kilifi imenoga.
And those years, Kilifi was so pronounced.
Mtambo wa korosho ndio umevuma kabisa.
The cashew factory was so pronounced.
Jioni jioni kama hivi ndio wametoka koroshoni, ndio wamejishasha kabisa.
Such a evening hour, they've come from the factory, then the village and the streets.
Wako mtaani, wako mtaani. Wamejipaka marashi.
They perfume themselves.
Siku moja nimetoka kununua mafuta ya taa na nina vijana wawili tunasoma sote kwa rumu moja tumekodisha, wa kutoka Malindi.
One day I was coming from buying paraffin, and I heard my two schoolmates from Malindi.
Mmoja alikuwa anaitwa Mr. Katana,
One was called Mr. Katana, Daniel Katana,
Daniel Katana, na mmoja anaitwa Katana wa Kitsao.
and one called Kitaos Katana.
Tukitembea na wao hawajaokoka tutaimba nyimbo za kuokoka.
When we walk with them, they were not saved, but we sing.
Maana wamejua huyu Rimba hataki nyimbo zingine.
They know Rimba doesn't want jokes.
Wewe ukiishi na mtu mtaifa utaenda kitaifa, maana wataka umpendeze mimi.
When you live with a Gentile, you live like him.
Mimi walinifuata mimi.
They followed me.
Sasa nimetoka kununua mafuta ya taa na chupa ya jiki.
Now I've come from buying paraffin and Kilifi, the houses are very next to each other.
Na Kilifi pale nyumba zimepakana hivi. Chochoro kichochoro.
The streets are many.
Sasa kuna wawili huko mbele wa mama wamevaa hata poda inanukia huko nyuma.
Now there are two girls in front of me, two women. They've dressed, the perfume and the powder is smelling down there.
Sasa waliponiona mimi kule naja na kuna giza giza, ndio wakashikana mikono sasa.
Now, when they saw me behind, I'm coming, it was kind of, now they held their hands together.
Sasa hiyo njia wameijaza kabisa.
Now they've already blocked the way.
Hapa mimi nipitie, wamepajaza.
I passed this side, they blocked the way.
Nikakumbuka neno la missionary alihubiri.
I remember the word of missionary.
Kutakuja wanawake sijui ni saba, sijui ni wangapi, ni wanne ni ngapi?
Women will come, I don't know,
Saba.
seven women will come and say the dresses are ours and the food is ours
Waseme sisi nguo ni zetu, chakula ni chetu, viatu ni vyetu, lakini tuitwe tu kwa jina lako.
and the shoes are ours, but just to be called by your name,
Tuwe sisi tunaitwa Warimba, maana tumechoka kuhangaika humu.
just to be called of Rimba, because we are tired of wandering around.
Tuitwe sisi ni wanawake wa nani, maana tumechoka kutembea humu na watu.
Just to be called we are women of Rimba, because we are tired of loitering around here.
Si rahisi karibu na bure hii.
That is easy, almost free.
Hiyo rahisi karibu na bure. Mtu amekuja mwenyewe, mimi
That is very cheap, almost free. One has just come and said, I don't have any cost with you.
sina gharama na wewe. Usiseme nitakutia gharama ya chakula wala mavazi wala poda, lakini mimi niitwe tu kwa jina lako.
Don't say I'll get you to cost of food or dressing or powder, but just to be called by your name.
Si utasema karibu nyumbani.
You'll say this is almost free, come.
Maana bure hii.
Or this freeness. Okay.
Neno hilo likaja.
The word came.
Maana missionary alipolinena nililipokea.
Because when missionaries talked, I received.
Kumbe kuna watu kama
So there are such a people.
likaja.
It came.
Naona wale wameshikana mkono.
You see those holding their hands.
Missionary alisemaje?
Missionary said what?
Sasa wale ni kuonyesha hata ni wewe ndio unachelewa.
Now showing you are the one late because they are ready for every matter.
Maana wako tayari kwa kila jambo. Rahisi karibu na bure.
Cheap and almost free.
Sasa wanajua huyu hana njia nyingine ya kupitia.
Now they know he doesn't have any way to pass by.
Sasa wakaanza tena kwenda pole pole.
Now they started moving slowly because in front there was a great, bigger road.
Maana huko mbele kuna barabara kubwa. Lakini kwangu mimi hufiki barabara kubwa.
But to me,
Unaingia hivi na uingie hivi, uingie ndani ya nyumba.
I was to change the way and get to the house.
Wao hawajui kule naenda.
They never knew my street.
Na hawaangalii nyuma tena.
And they're not looking behind again.
Yeah.
They're just laughing and going.
Ajua ndio wale missionary alisema watakuja waseme sisi poda ni zetu, viatu ni vyetu, mbona unachelewa?
I knew there they are, missionary said. They'll come and say, the powder is ours, the shoes are ours. Why are you late here?
Nikasema on your marks.
I said, on your marks.
Nikafunga kwanza
I tied the bottle, in fact, the bottle top very well,
ile funiko vizuri, on your marks.
and set myself down.
Na nilifanya kweli, get steady go.
And I truly did that. Get steady.
Basi hawajui mimi naja mbio.
Now, they didn't know I was coming far, running from behind.
Na wameshikamana hivi.
They were holding their hands. I came and passed in their midst.
Wewe wewe kona kona ndani ya nyumba.
Well,
Hata wangenitafuta wangeniona.
would they have sought for me, they would not have found me.
Ndani ya nyumba.
First corner, second corner to my house.
Wale vijana wenzangu mbona unapumua sana wewe?
My schoolmates are asking, why are you punching this way?
Ulikuwa unakimbizana nani?
Who was chasing you?
Nilikuwa nakimbiza mafuta, taa zinazima hizi.
I was bringing the paraffin. The lamp is going off here.
Niwaambie nini nao hawajaokoka?
I tell you what, yet they are not saved.
Kwamba nilikuwa nakimbia dhambi.
That I was running away from sin.
Haleluya!
Hallelujah.
Nilikuwa nakimbiza taa zisije zikazima mafuta.
I was bringing the paraffin lest the lamps go off.
Pia mafuta tusome.
Fill the lamp with the paraffin.
Na taa ni za koroboi zile za utambi zile.
The lamps were lanterns.
Ukiamka asubuhi ukifanya hivi ni moshi mtupu.
When you wake up in the morning, the soot is full in the nostrils.
Ndio taa tulizosomea huko sekondari mpaka tukamaliza.
Those are the lamps we used in secondary school till we finished up.
Na tukapita mitihani na koroboi hizo.
And we passed exams with the lanterns.
Neno sauti ya missionary ikaja, watakuja saba waseme sisi ni kwa jina lako.
When the voice of missionary came, they'll come seven and say, just by your name.
Basi hata lije ili likufae, siwe wakati na neno umepokea.
Now for it to come and benefit you.
Ni kweli.
At a time it was ministered, you received,
Ule ulisikia.
that you heard.
Ni jeri.
It's very true.
Ndio litakuja sasa.
That's when it will come and remind you.
Uone unakumbushwa. Haleluya.
Hallelujah.
So neno kupokea.
So the word receiving.
Hata ukiona mtu humu anashindwa shindwa, huyu apokee mtu huyu.
When you see one disabled, he doesn't receive anyone.
Hana la Mungu apokeale huyu.
He doesn't have the word of God, he receives.
Nasema hati tusizini kwa.
You say we should not commit adultery here.
Si hao wazee si walifanya ndio wakachoka.
In fact, they committed and came out.
Ndio leo wanashuhudia tumeokoka.
That's why they testify that they are saved.
Sisi tutashuhudia wokovu gani na hatujaenda huko porini?
Which salvation will you testify yet we've not gone out?
Ndio mnaona vijana wetu wanateseka huko.
That's why you see our young men are suffering here, because they don't receive anything.
Maana hawapokei kitu. Sawa sawa na mwana unamwambia huu ni moto, huu ni moto.
Like a child, you tell him, this is fire. He says, let me try.
Ni moto.
This, so it's hot.
Akingoja baba mama umeondoka.
When he's waiting for the mother to go, then he touches and cries.
Yeah. Maana anataka kwani moto wanasema unachoma, unachomaje?
Because they say it's hot and burning. How does it burn?
Wanatia kidole mpaka achomeke ndio aseme ni nini hii?
He brings a finger and be burnt and say, what is it? And crying and crying.
Si nilikwambia ni moto huu.
I told you this hot, don't touch it.
Ndio kesho hata kama kitu na mzukulu wangu pale
That's why tomorrow, I have my grandchild there.
kadogo tu kaku ameanza kutembea ni.
A young child. She's starting to walk.
Naona wale baba yake na mama yake
I normally see their parent.
hata ni kitu ambacho hakina moto, lakini kama hawataki aguse wanamwambia moto moto, unamuona.
Something without any fire. But if they don't want her to touch, they'll tell her it's hot and hot. You'll see her moving far.
Maana siku moja walimuonya hiyo ni moto, tena akatia kidole hivyo.
Because one day they want her, and again she put her finger the same.
Sasa ni kitu kizuri, lakini pengine akishika kitavunjika.
Now, however good it is, but maybe it will be broken.
Wanamwambia we moto hiyo, Hajui kuongea lakini ni moto, anaangalia moto.
They'll tell her it's hot and hot, okay? She doesn't know how to talk, but it's hot, okay?
Unaona anaondoka. Amen.
Amen.
Maana amepokea kwamba moto unachoma.
Because she received fire burns.
Amepokea neno moto huwa unachoma.
She has received the word fire, it normally burns.
Alijaliwa kupokea na yeye.
She was unable to receive her.
Hakupokea kwanza, lakini tangu achomwe amepokea neno moto huwa hauguswi.
She didn't receive at first, but from the time she was burnt, she has received the word, you don't need to touch fire.
Ndio anaokoka na moto.
That's why she's saved from the fire.
Hata ni kijiko anashika hivi, mara nyingine anaweza kuja mezani unakula.
Even if it's a spoon, at times she can come on the table I'm eating.
Na hata ni beseni la maji ya kunawa, lakini umwambie we moto, anataka kushika mwage, lakini umwambie moto, utaona anaondoka.
Maybe the best meant to wash the hands. But you tell her, hey, it's hot. She wants to hold, but you tell her it's fire. She'll move far and leave.
Na ni maji ya baridi yenyewe, anaokoka.
And this is a cold water. She's saved.
Haleluya!
Hallelujah.
Na wewe uingiaye dhambini, kila kitu unapokea la nani?
And you getting to sin, everything getting to sin.
Tusimame.
Let's stand up.
Laonekana ndo dogo, lakini ni kubwa sana hili.
It sounds minor, but it's so major.
Daudi akasema, moyoni mwangu nimeliweka neno lako sija kutenda dhambi.
David said, in my heart, I have kept your word lest I commit your sin.
Maana yake limekaa moyoni, lilipo neno alipokea, aliposoma la Mungu alipokea.
The meaning is, I have kept in my heart. When it was ministered, he received. When he read the word of God, he received.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio tukajifunza juzi,
That's why we learned the other day.
hatutaacha.
We won't forsake it.
Mwambie Bwana nakushukuru kwa kuniumbia kupokea.
You tell the Lord, I thank you for creating in me to receive.
Nizidishie Bwana, uniponye zaidi na zaidi kutopokea tangu kwa baba.
Increase in me, Lord. Heal me moreover, not receiving from my father and my mother.
Maana si bure mtu anakufundisha njia ya kuokoka, wewe washindana naye.
Because it's not in vain. One is teaching you the way to be saved. You argue with him.
Ni kule kwa babako na mamako.
It is from back your father and your mother.
Haleluya!
Hallelujah.
Ukiona mtu unamfundisha jirani yako anafanana kama umuonee, hata analia hii
When you say you are teaching your neighbor, maybe, he sounds like you are pressing him, he is crying.
kule kukwambia mbona hapa na hapa hapa kujakuwa sawa, unalia.
Telling you why here and here it's not okay, you're crying.
Sasa huyo mume utamlilia machozi hii, si atazidi kukutwanga kabisa.
So the husband, will you be crying unto him every time?
Basi mimi nakuuliza, nimekuacha hapa nyumbani, hii nguo haikufuliwa kwa nini?
He'll continue hitting you. I'm asking you, I left you at home. This cloth is not washed.
Hii.
You're crying and crying.
Kumbe wewe.
So,
Haleluya!
hallelujah.
Maana tangu kweli ulikuwa hupokei maonyo.
Because from your home you never received anyone.
Sasa mimi nimeoa mtu mjinga namna kivipi?
Now I'm married a stupid person here. How?
Ndio tumuombeni Mungu.
That's why we pray to God.
Tuliletwa hapa turithi uzima, amani,
We were brought here to inherit life, peace, but the word receiving.
lakini neno kupokea. Leo hapa hata mtu anakuongoza, anakutia kwa chuki, anakuchukia yule, chukia huyu, unipende mimi ndio tena unaitikia hey.
Today one guides you and gets you to hatred and tells you, hate this person, hate this person, love me, and then you respond and say yes.
Haleluya!
Hallelujah.
Kivipi?
How?
Maana mtu tangu huko ulikuwa wakupokea mabaya sana.
Because you're one from back your home, you never received your parents.
Tufunge macho.
We close our eyes.
Baba Mungu wa mwanzo, tunakushukuru. Umenena kwa upana katika mkutano umetupa Bwana. Na ndio bado unarudia. Maana uwezo Bwana unawapa wapokeao, wasikiao ndio wanapata imani. Mbona tuwe hapa mbele za mtumishi wako mwanzilishi, na ni wewe Kristo uliyetuchagua ili turithi mema.
Na bado tulemewe na mabaya na nguvu ya mabaya, wakati wewe ulimwaga damu kwa ajili ya dhambi zetu. Kwa sababu yale ya kutuokoa yanaponenwa, ndugu yule, dada yule, moyoni hajaliwi kusikia, kusikia, kuitikia kweli. Mimi ndimi sijapata, lakini hiyo ni kweli. Amenyang'anywa kule kupokea, kule kusikia. Kamsamehe kila mmoja kutosikia kwa laana, kutosikia kwa laana tangu kwa baba na mama, maana mwanzo wa mwanadamu ni kwa baba na mama. Shina la wokovu la mwanadamu ni kwa mzazi wake. Bwana awe hapa mpingaji asiyesikia na kuchukia wandugu, maana tangu hakupokea. Kamjalie kila mmoja kuwa yule apokeaye, kuwa yule asikiaye, maana moyoni mwake anapopokea neno lako ndio uwezo wa kuwa na imani unakuja. Sante Bwana kutimiza, sante Bwana kutenda. Hebu ndugu mpendwa, najua tuliomba tena, bado tutazidi kuomba na kushukuru Mungu.
Beloved, I know we prayed. Again, we'll continue praying and thanking God.
Bwana niponye kila kutosikia kwa laana, maana umeniweka mahali mazuri yako.
Lord, heal me or not hearing of a curse. Because you've got your good things here.
Mbona niaminishwe nisiamini?
Why should I be made to believe then I fail to believe?
Mbona niaminishwe kuna mema mimi naona tu sitapata?
Why should I be made to believe in good things that I feel I don't receive?
Maana mwalimu wa kwanza ni baba, mhubiri wa kwanza ni baba na mama.
Because the first teacher is the father. The first preacher is the father and the mother.
Ikiwa wao walikuaminisha mema lakini hukuamini, ulimuita baba ni muongo, maana aliniwekea ahadi hakutimiza.
If they wish me good things but you never believed, you call your father a liar because he promised but he never fulfilled.
Ndio hata leo unaelezwa Mungu atafanya, huamini hayo, maana hukuamini babako.
That's why today you are told God will do it. You don't believe in that because you never believe in your father.
Alikuahidia kitu na akakosa kutimiza, maana hakuwa na uwezo wa pesa.
He promised you something and failed to keep because he never had money.
Ukakosa kumwamini kabisa.
You failed totally to believe in him.
Baada ya hapo ukamwita ni muongo.
After that, you call him a liar.
Ndio hata leo naaminishwa Mungu.
That's why today you are meant to believe in God.
Ndio chuo kinasema ikiwa mtu haamini Mungu huwa analana, maana hukuamini mzazi wako, ulimuita muongo, ni mtu wa ahadi za uongo.
That's why the Bible says, if one doesn't believe in God, that's why he has a curse. Because you never believe in your parent. You call him a liar. It's one of the false promises.
Hukumuona ni vile hajapata hela, ni vile amezongwa na mambo mengi, ukamuita muongo maisha yako yote.
You never saw he doesn't have the money. It's only his burden to so many issues. You call him a liar in your entire life.
Ndio la Mungu lanenwa, ikiwa hukuamini baba umuonaye, ambaye huko nyuma alikulea, alikutendea mengi mazuri, lakini leo na amekosa tu ahadi kwa jambo moja, ukamuita muongo.
That's why the word of God is ministered. If you never believe in your father you saw, who nurtured you and did much good unto you, but today he has failed to keep one promise, you call him a liar.
Je, Mungu siye muona?
What about God you don't see?
Unaaminisha yeye anaweza, utamwaminije na hukupokea baba?
You're made to believe he's able. How will you believe in him? And you never received your father.
Mwambie Bwana nisamehe.
Tell the Lord, forgive me.
Hata leo niko kanisani humu, mtu mdadisi niliyejaa chuki,
Even today I'm in church here. One who scrutinizes things, full of hatred,
maana ndivyo nilivyoishi tangu.
because that is how I lived.
Uniponye, unisamehe kutopokea kwa laana, kutosikia kwa laana, unijalie moyo usikiao upokeao, maana uwezo waja unapewa wanaopokea, wanaosikia.
Heal me, forgive me, not receiving of a curse and hearing of a curse. Enable me that, because the power comes and given to those who hearken and receive.
Imani yaja kwa kusikia neno la Kristo.
Faith comes from hearing the word of Christ.
Hebu tumuombeni Mungu.
Let's pray to God.
Baba, tunakushukuru Mwenyezi Mungu wa mbingu na nchi, umetuweka mahali mema yako, lakini yale ya kutuokoa, unaona ndugu yule, dada yule amepewa kutokuamini, maana tangu nyumbani kwao hakuwa mtu wa kupokea. Baba, mama, baba mlezi, nyanya mlezi, ataaminije Mungu asiyemuona? Ikiwa baba mlezi, nyanya mlezi, mjomba mlezi hakupokea maonyo yake, hakupokea mafundisho yake. Wajalie Bwana watu wao kupokea, kusikia.
Asante Mungu wa maisha.
Uwezo hawana, maana hawana kupokea. Asante Baba, nakushukuru Mfalme wa mbingu na nchi. Ninaamini Baba waenda kuponya, kuokoa, ili wanapoaminishwa waweze kuamini. Wanapoaminishwa waweze kuamini Bwana. Wajalie kuwa wale wapokeao, kuwa wale wapokeao Bwana, kwa jina lako takatifu. Baba, nakushukuru Bwana Yesu, tusamehe kutopokea kwa laana, kutosikia kwa laana, maana imani inakuja kwa kusikia neno lako Kristo. Kila mmoja Aliye hapa, aliye nje, mjalie kule kuwa asikiaye apokeaye. Tukuzwe, pewe sifa Baba wa mbinguni. Asante. Naamini Bwana watimiza watenda. Ninakushukuru mchungaji mwema ni asante. Nakushukuru Baba mfalme wa mbingu na nchi. Naamini Bwana tangu neno hili Baba likapate nafasi mioyoni mwa watu wako walio hapa, walio nje, kwa jina lako tukufu. Asante Baba kutenda kutimiza. Asante Bwana Yesu kutenda kutimiza. Ninaamini Bwana kote walikoenda watu wako, ulivyowapa kusikia na kupokea neno lako, tajidhihirisha maishani mwao Bwana, ili wakutukuze wewe, wakutukuze wewe mchungaji mwema. Ni asante. Nakushukuru kutenda kutimiza. Asante Bwana Yesu kutenda kutimiza. Asante Bwana Yesu kutenda kutimiza. Tujalia kutuponya kutopokea kwa laana. Tunapoaminishwa neno lako liweze kupata nafasi. Tunapoaminishwa neno lako lipate nafasi Bwana. Kusikia kunakotoka ndani ya moyo kuumbike. Ni asante kutenda kutimiza Baba wa Mungu. Nakushukuru Bwana Yesu, ni asante. Ni kwa jina lako Yesu Mwokozi. Asante Bwana Yesu, nakushukuru. Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Na hilo neno ni kubwa.
And that word is so great.
Maana kinasema uwezo hautakuja.
Because it says, the power won't come.
Ndio mimi nikaona kutopokea kwa laana.
That's why I never received, because of a curse.
Kuonywa naona ni kuchukiwa.
Warned, I feel I'm hated.
Maana ndivyo nilikuwa sipokei baba.
Because that's how I never received my father.
Nilipomtoa tiki ilikuwa sina jema ninalolipokea.
When I marked him wrong, I never received.
Hata akaonya nasema si yeye ajifundishe kwanza.
However he warns, I say he's the one to learn first.
Anatuonya sisi, yeye mwenyewe ana njia hizi.
He's warning us, what about himself?
Ndio nikajikuta hapa ni mpingaji.
That's why I found myself here. Okay.
Nilikuja kupinga mimi hapa.
Did I come here to resist here?
Ndio missionary akaniambia rudi kwa babako kule, si mimi unayenipinga, babako na mamako.
That's why missionary told me, go back to your father. It's not me, but back to your mother and your father.
Rudi huko.
Go back there.
Mimi nakufundisha kukuokoa.
I'm teaching you how to be saved.
Uyapendi haya maana hukupenda ya babako.
You don't love because you never loved your father.
Rudi kwa babako na mamako.
Go back to your father and your mother.
Akasema ni kweli.
I said, it's okay.
Sikuja hapa kushindana mimi.
I never came here to argue because I argued with my father.
Maana nilishindana na baba.
How shall I be saved?
Nitaokokaje? Ndio Mungu akanijalia.
That's when God enabled me.
Haleluya.
Hallelujah.
Tufunge macho na ndugu mmoja atufungie ibada.
We close our eyes. One brother to close with a prayer.
Asante Bwana Yesu, mwana wa Mungu aliye hai, nakushukuru Mungu wetu wa mwanzilishi, Mungu wa kazi katika mtumishi wako. Asante kwa neno lako, kwa ajili ya upendo wako wa kipekee kutusaidia na kututia nguvu kuanzia mwanzo wa mkutano mpaka kufikia majira haya. Namtumia mtumishi wako vilivyo. Sante mwana wa Mungu uliye hai, kwa pendo lako la ajabu. Jitoa mhanga msalabani kwa ajili yetu tupate kupona, tupate kuokoka, na ndio sababu namtumia mtumishi wako vilivyo Bwana. Sante kwa upendo huo. Tia nguvu mtumishi wako mkutano wote, nena kwa urefu na mapana kwa ajili ya kanisa lako lisiweze kuangamia na kupotea, baada ya wewe kujitoa mhanga msalabani, kufa kifo cha aibu, kufa kifo cha uchungu kwa ajili yetu. Mwana Mungu, asante kwa ajili ya kule kumtia nguvu, ili angalau tukupate kupona na kufikiria ahadi zako ambazo Bwana umeziahidi katika ndani ya maisha yetu, katika ndani ya kanisa. Asante mwana wa Mungu kwa ajili ya wakati huu. Tena umerudia ya kwamba Bwana kuna uwezo katika kupokea, lakini umeona jinsi vile wengi tu hawana kule kupokea, na ndiyo sababu kila wakati wanashindwa na yale ambayo kama wangeyatenda wangeweza kuona utukufu wako katika ndani ya maisha yao. Sante mwana wa Mungu aliye juu kwa ajili ya kwamba Bwana unaturudisha katika msingi, ili angalau tukapate kuona nguvu zako zikifanya kazi katika ndani ya maisha yetu, tusipate hasara katika ndani ya kanisa, maana hakika huo si mpango wako, mpango wako nipate kuokoka. Sante mwana wa Mungu aliye juu kwa Kwa ajili tayari umekwisha kumtumia. Nenda ukapate kumbariki Bwana, nenda Bwana ukapate kuwa pamoja naye. Bariki Bwana jinsi vile ambavyo umebariki kanisa lako. Wengi tu wamekwisha kupona, wengi umekwisha kuwarudisha katika msingi ili wakapate kuona ahadi zako. Bariki zaidi yeye pamoja na familia yake, siwapungukie dogo kuliko mkubwa. Nenda Bwana ukapate kuwa pamoja nao. Yeye ni mwanadamu, mwana wa Mungu, simpungukie, ili tukapate kula na kunywa kutoka kwake, ukimtumia zaidi. Hivyo simpungukie ndani ya maisha yake Bwana, ili akapate nguvu kila wakati kulihudumia kanisa lako. Asante mwana wa Mungu uliye juu, maana tumeanza ibada hii mikononi mwako na hivi tunairudisha tena mikononi mwako. Mwana wa Mungu, nenda ukapate kuwa pamoja nasi, ukapate kutusaidia siku baada ya siku, apate kutupa kutafakari neno hilo, ili mwana wa Mungu likapate kujengeka katika ndani ya mioyo yetu, ili mwana wa Mungu tukapate kufikiria wema wako. Ee Mungu, tusaidie mwana wa Mungu, haya yote hatungeweza kuyapata isipokuwa kama ungeweza kumsimamisha mtumishi wako Missionary Mzee Elisha. Bariki nyumba hiyo, usipungukie kuliko mdogo kuliko mkubwa. Mwana wa Mungu, usiwapungukie. Hao ni wanadamu wana upungufu, lakini Bwana usiwaache na kuwapungukia ndani ya maisha yao. Asante mwana wa Mungu uliye juu, nikijua Bwana kanisa lako tayari limekwisha kusikia na kupokea kutoka kwako. Naamini Bwana utatufumua kwa amani. Nenda ukapate kuwa pamoja na kila mmoja wetu. Aondoka pa mahali hapa, kapate kuwasafirisha watu wako kwa amani. Wamekuja kwa amani, mwana wa Mungu upate kusafarisha kila mmoja afike kwa amani, jina lako likapate kutukuzwa. Asante mwana wa Mungu uliye juu, nikijua hakika Bwana umesikia na kisha umetenda, kwa sababu kutenda na kutimiza hiyo ni kazi yako. Ni katika jina lako Yesu Kristo uliye Bwana na mkombozi wetu. Amen. Asante Bwana.
Mungu wa mwanzilishi atubariki sote sote sote.
Ah.
Mtumishi atuhubiria na kutufundisha yote yaliyowashinda wenye uwezo na wenye hekima.